A road accident involving a lorry and a 14-seater matatu in Elburgon, along Njoro Elburgon Road in Molo, where we are told that more than 10, at least 10 people have lost their lives. It is a developing story, and we do have some witnesses telling us what they saw.
Naitwa John Mureithi. Nilikuwa natoka Nyahururu nikielekea Molo, tukapata accident hapo kunaitwaje?
Aremi.
Tukapata accident hapa Aremi, tukagongana na Nissan. Nissan ilikuwa imekuja ikatoboka mguu, ikaroro, ikatukuta, ikatugonga.
Baada ya ajali kufanyika, pengine mlijaribu kufanya nini?
Baada ya ajali kufanyika, Wasamaria wema wakakuja wakatutoa kwa gari na dereva akaenda hospitali, lakini mimi sikuwa nimeumia sana, ndio niko hapa. Na wao wengine wa Nissan wakakufa.
Kwa majina anaitwa Njuguna Mwaura, MCA wa eneo la Elburgon. Hapa tupo ni eneo la Aremi, pahali kunaitwa Amco. Na sana sana hapa kila wiki tumekuwa na majanga na mikasa ya accidents. Lakini ya siku ya leo imekuwa moja ambayo hatujaishuhudia tena, na tuna masikitiko sana kwa sababu ya hali ya hii barabara. Barabara hii hapa kwa hii kona, hii kona ni imejipinda kiasi kwamba gari lolote likipata mkasa wowote ama liwe na brake failures, hiyo accident inaleta mambo mabaya. Na wiki jana hapa kulikuwa na accident nyingine ya gari ndogo na lori pia. Kwa hivyo tunaomba watu na idara ya KENHA ihakikishe kwamba imepanua hii barabara katika sehemu hii, kwa sababu kila wiki malori ya miti imekuwa ikianguka hapa, magari madogo yamekuwa yakipata ajali hapa, watu wa bodaboda wamekuwa wakipata ajali hapa. Kwa hivyo tunaomba wazingatie na waangalie hii barabara. Ukiangalia vile vile hali ya hii barabara si nzuri, kutoka hapa mpaka wetu wa Njoro kuelekea Molo, hii sehemu hali ya barabara ni mbaya, iko na mashimo, kona zake ni mbaya, hazijaangaliwa, hatuna bumps. Tunaomba idara ya barabara ihakikishe kwamba imekarabati sehemu hii. Siku ya leo lori ambayo ilikuwa inatoka upande wa Nakuru ikielekea upande wa Molo imepata mkasa na Nissan ambayo ilikuwa inatoka upande wa Molo, ambayo inasemekana kwamba ilikuwa na brake failures. Ilipokaribia hapa katika kona hii ya gurudumu lake likapasuka na ikapata lori, ikaanza kuroll, ikapatana na lori, ikapigana na lori. Na tunahuzunika ya kwamba watu zaidi ya 10 wamepata kuaga dunia, na manusura pia wamepelekwa kule katika mahospitali zetu. Wengine wamepelekwa Molo na wengine watu wengine wamepelekwa upande wa Nakuru. Pia tunahuzunika ya kwamba tumekuwa na mtoto wa shule ambayo inasemekana alikuwa mtoto wa shule ya DB ambaye alikuwa anaenda nyumbani. Pia ameanza kutuacha, na tunasema pole kwa watu wote, lakini tunaomba serikali ya Kenya iangalie hii barabara na iangalie kwa umakini na ihakikishe kwamba imewekwa katika hadhi ambayo inastahiki kwa watu wa Molo na watu wananchi wa Kenya.
Kwa majina naitwa Amos Njuguna Njoroge alias Abuhi, mkazi wa hapa. Leo majira ya saa moja, kuelekea saa 1 tumepatwa na mkasa wa ajali. Gari ambayo ilikuwa inatoka Elburgon kuelekea upande wa Nakuru na lori ambayo ilikuwa inapanda upande wa Elburgon kuelekea Molo ikitoka upande wa Nyahururu. Inasemekana ya kwamba gari imekata brake huko sehemu za juu Chiponde, kufika hapa Amco ikapiga, ikakatika ama ikapasuka miguu.
Yes, those are indeed.